Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Nimekuja kwenu kwa haraka haraka tena niseme jambo hili ni kwamba vita yangu ya kiutumishi imekuwa ni kubwa sana, lakini na imani ndivyo Mungu alivyochagua kikombe hiki au kiatu hiki kwa ajili ya utume. Kwa hiyo hakuna vita ambayo sitaweza kuishindwa, nitashinda vita zote. Nina imani hiyo, adui hatofanikiwa, tutaweza kushinda na yeye atashuka chini. Nitoe tu tangazo hili, poleni channel yetu hii, mtandao wetu huu kwenye YouTube ukiangalia sasa hivi albamu yetu ya Kiapo cha Damu ya Ona Unavyomwabudu iliyosababisha nikapata ajali, na albamu ya Dunia kwa Heri pia, zote zimefutwa. Meamka tu zimefutwa zote albamu hizi mbili, albamu ya Dunia kwa Heri ambayo nimetoa siri ya mafuta ya upako yaliyochanganyikana na sehemu za kike na za kiume za kimwili. Zote zimefanyaje? Zimefutwa. Nimeamka tu asubuhi, wamefanyaje? Wamefuta YouTube zote. Wamefuta. Kwa hiyo Ona Unavyomwabudu iliyosababisha nikapata ajali na Dunia kwa Heri, zote zimefutwa. Kwa hiyo kwa sababu zimefutwa na albamu na nyimbo nyingi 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 ambazo unazozifahamu zote zimeondolewa katika YouTube hiyo. Kwa ndio maana ukiangalia kidogo uwezo ukaziona zote zimefutwa na watu wamebadilisha mpaka mifumo ya uendeshaji wa hizi huduma ambazo nazifanya. Kumekuwepo na vita ndani yake ya namna tofauti sana. Kwa hiyo niseme tu nikupe pole ambaye umeendelea kutafuta ili matoleo haya mawili haujayapata. Kwa hiyo ndio changamoto pia ambayo imepatikana kwamba wamefuta albamu zote mbili, na tena ndio albamu ambazo zimebadilisha na kuwafungua watu maisha yao. Lakini ndio hivyo, tumeamka tu YouTube hakuna nyimbo zote nilizofanya korabo na watu wengine zenye maudhui na jumbe kama hizo nazo zimeondolewa. Kwa hiyo hii endelea kuiombea. Niko kwenye kapambano hako kakubwa na kazito. Kwa hiyo endelea kuniombea. Na nimerudi sasa hivi nina takriban Dar es Salaam, nimerejea, niko katika siku kama wiki moja sasa, ndo bado niko naangalia namna gani ya kushughulikia haya maswala. Kwa hiyo wamefuta na bado tunatafiti na kutaka kujua chanzo ni nini. Hatujapewa sababu yoyote, lakini wamefuta YouTube. Seme tu Mungu akubariki, tuendelee kushikamana na kuombeana. Vita ni kubwa na utumishi wa Mungu wa kweli lazima uwepo na pambano. Najua watu wanaokolewa na kubadilishwa, lakini ukweli hata uondoe hauwezi ukauzika, utabaki kuwa ukweli kama ukweli. Huwezi ukauchanganya kwenye chochote, hata upige vitu inuke vipi, ukweli utatawala na utashinda. Nikutakie neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapotaka kuungana pamoja nami katika utume huu, hizo ndio namba na haya ndio majira ya kumtumikia tu Mungu, kungali nafasi ipo. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo.
Injili sio ngumu. Injili na sura ya kwanza kuu ya kwanza ni kuondoa dhambi. Injili sura ya pili ni kuweza kutazamia uzima wa milele. Injili sura ya tatu maana yake ni kuponya wagonjwa kwa jina lake. Sikia hiyo injili imemalizika, na ndio maana Yesu anaagiza wanafunzi, anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini? Injili. Lakini hakuishia hapo injili, akisema ya kwamba waaminio watakaoamini na kuzitubu dhambi wapate kufanya nini? Kuokoka. Anasema wale watakataa kutubu dhambi na kuniamini mimi watahukumiwa. Hiyo injili yake protocol imeishia hapo.
Chukia kwa kusema ukweli, kwa kusema ukweli. Weka tu makofi ya tukufu. Unaweza ukakuta mtu amekufa, titi lake halipo. Unaweza ukakuta baba amekufa, sehemu zake za siri hazipo, zinakwenda wapi? Unaweza ukakuta dada amekufa, titi lake halipo. Unaweza ukakuta baba amekufa, sehemu zake za siri hazipo, zinakwenda wapi? Halafu utasikia kumeibuka wachungaji, halafu utasikia kumeibuka manabii. Oh, mama we. Halafu utasikia kumeibuka wachungaji wanatumia maji ya baraka, Hebu weka tu makofi na vigelegele kwa Yesu. Alafu dakika moja nimekatisha wimbo.
Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, wanamwabudu, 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 wanamwabudu. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno, wafuata miujiza na shetani ameshajua, wanamwabudu, kainua manabii, kawapa nguvu, ishara nayo maajabu, wanamwabudu, kainua na mitume kwa kufanya miujiza, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, kuzimu ya shangilia, wanamwabudu, wana wanavyopotea, wanamwabudu, shetani anashangilia, wanamwabudu, wanafuata miujiza, wanapotea, wana wanavyomwabudu, ayo, wanavyomsifia, wanamwabudu, wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, shetani, mamia kwa mamilioni, wanamwimbia, wanavyomsujudu, wanamwimbia kwa mamilioni, wanamwabudu, wanavyomsujudu, wanamsifu wanavyomwabudu, bila kujua, wanamsujudu, wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamwabudu, mamia kwa mamilioni, wanamwabudu, ayo, wanamwabudu, ayo, wanamsifu huyu shetani, mwabudu, shetani, shetani, ayo. Watu wanatafuta magari kila kunapokucha, watu wanatafuta machumba siku na mchana, wanataka miujiza kwa hali na mali, kila kona wanakwenda kutaka miujiza, hawataki kusoma neno, hawamtaki Mungu, hawataki kutubu dhambi, wamemuasi Mungu, hawautaki ukweli, wataka miujiza kila kunapokucha, watafuta miujiza, ona wanavyopotea, wanapotea, kuzimu ya shangilia kwa kufanikiwa, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, ona wanavyomsifu, wanamwabudu, wanamwabudu, wanamwimbia, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamwimbia, wanavyomwabudu, wanamwabudu, wanavyomsifia, wanamtukuza kwa mamilioni, ayo, ona wanavyomsujudu, mamia kwa mamilioni,
Wakati.